CEO wa Konde Gang Harmonize Mjeshi, unaweza kumuita hivyo, leo ametuonesha mjengo wake mpya kabisa ambao ni mjengo anaomjengea mama yake mzazi, Mama Konde, kama ambavyo yeye anapenda kumuita mama yake. Sasa Harmonize muda mchache tu baada ya kuposti kwenye Instagram yake kwamba ameachana na mambo za mitungi, yani mambo za pombe, ambayo ni caption aliyoiandika kupitia Insta story yake, akaandika: natangaza rasmi, nimeacha pombe, sinywi tena maisha, Mungu nisimamie. Sasa muda mchache tu baada ya kuiposti hiyo hapo posti na kutuambia kwamba ameachana na mambo za pombe, akarudi tena kutupostia video clip ambayo inaonyesha mjengo ambao unaendelea kujengwa, na Harmonize akaisindikiza pia na caption kwamba leo sijalewa, nimefanya mambo ya msingi sana. Congratulations Mama Konde, sinywi tena mpaka nikumalizie kinyumba chako. Ya dunia ni mengi na walimwengu nao wanamuomba Mungu, naye hana hiana, muda mwingine anawapa mambo yakikaa vibaya na hamia kwako Mama Konde, sijalewa na silewi tena. Ameendelea kupigilia msumari suala lake pia la kutotumia pombe Harmonize, baada ya hayo ambayo pia ameyaposti na hayo ambayo ameyaandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, na amesema kwamba hanywi tena pombe na sasa hivi anafanya tu vitu vya maana. Moja kati ya issue ambayo pia imezua gumzo kwa mtandaoni na watu pia wamekuwa wakishare na wakitoa maoni yao juu ya swala ambalo pia amelifanya. Unajua kila mtu pia huwa anakuwa anatamani kumfanyia mzazi wake mambo makubwa, na kama ambavyo unaelewa, moja kati ya jambo ambalo wazazi huwa wanalifurahia sana ni kuona mtu anarejesha zile fadhila. Though hatuwezi pia kulipa upendo ama malezi ambayo tumepewa na wazazi wetu, lakini somehow ukiwa unarejesha kama hivi kidogo kidogo, basi inakuwa ni moja kati ya issue ambayo inawafurahisha wazazi walio wengi sana. Sasa baada ya Harmonize kuweza kuposti hilo, nimeona pia watu wamekuwa na mtazamo wao, kila mmoja na mtizamo wake wa tofauti. Nikapita pita kwenye kurasa za mitandao ya kijamii pia kuona watu jinsi ambavyo wamezungumza baada ya Harmonize kutuonesha nyumba ambayo anamjengea mama yake mzazi. Nimeona Rajab underscore Musa underscore Singano yeye amesema hana ela, inaonyesha nyumba ya muda sana hiyo, kashindwa kumalizia. Hayo ni maoni yake. Lakini John Kuti anasema halafu mkumbusheni Konde atumie mafundi wenye uwezo, yeye ni mtu mkubwa na uchumi unaruhusu, sio mafundi njaa wanampotezea pesa kwa kujenga vitu vya ajabu. Lakini pia Selema underscore store yeye anasema jeshi ametisha sana hapo, na sisi tutafute hela tuwajengee wazazi. Amemaliza hivyo. Thomas Richard yeye anasema kwa nini isiwe ya wazazi na iwe ya mama? Konde, ubaguzi wa wazazi, wewe ndiye mpiganaji mkubwa, ila naanza kuona tena umeuanzisha wewe. Haya, babako ya babako iko wapi? Amemaliza hivyo. Lakini pia Mudi underscore Jumbe yeye anasema nyumba ya Sara hiyo, kashamtapeli mzungu wa watu, ndo anapata nguvu ya kuposti sasa. Alafu akaweka na emoji ya kucheka. Mustafa Mtangadi yeye ameandika mama yake tunakaa naye Mtwara Mitengo, amepanga, ameolewa na kondakta wa gari za machinga, mwambie aache upumbavu. Du, na kitu ambacho pia ametusanukia huyo hapo Mustafa. Lakini pia kuna mtu anaitwa Kikongwe underscore wa Yanga anasema saa nyumba hadi buibui wamezaliana, tofali ishapigwa mvua hadi imekuwa rangi ya ugolo. Akaishia pia kucheka. Lakini Godi underscore classic underscore where amecheka kwanza, alafu akaandika hiyo nyumba karibia mwaka wa 7 bado ipo pale pale haisogei. Yeye ni maoni yake hayo hapo. Lakini pia Revocatus 571 ya ameandika huyu jamaa mshamba du, miaka yote ananunulia wanawake magari, mama yupo amepanga. Alafu akaweka na emoji ya kucheka. Alafu kuna Urojo yeye anasema du jamani hamo, ameshia hivyo. Alafu pia nimeona Bon underscore town yeye ameandika mwaka wa 7 haishagi tu, kajamaa kwa kupiga picha magofi ya watu ni noma. Sulej Kelly yeye ameandika yani huyu dem lokole ana wivu, Na mumewe, sijawahi kuona du. Ameenda mbali sana. Lakini pia Sura ya Isharif ameandika Harmonize, kwa nini usiweke azma ya kutokunywa pombe tena? Kutokunywa pombe kabisa kabisa would have made more sense. Amemaliza hivyo. Lakini pia Achieve yeye ameandika hiyo nyumba ni ya kitambo sana, hapo ni zaidi ya miaka 4 iko hivyo hivyo. Hayo ni maoni ya watu wananzengo ambao wameamua kupita na kile ambacho Harmonize amekifanya na kile ambacho Harmonize ameamua kukishare kuhusiana pia na kumjengea nyumba mama yake ama pia kuendelea kuimalizia hiyo hapo nyumba ya mama yake mzazi. Sasa hili linakuja baada ya Harmonize kutangaza kuachana na mitungi na anasema kwamba sasa hivi ameamua tu afanye vitu vya maana. Lakini kwa nini watu wengi pia wamekuwa wakikashfu kitu ambacho pia Harmonize amekifanya? Watu wengi kama wanampinga hivi Harmonize kitu ambacho amekifanya. Wapo ambao wanazungumza kwamba sio nyumba yake, wapo wamesema kama hapo ambao umeona pia wametoa maoni yao kwamba amemdhulumu Sara, lakini wapo ambao wameenda viral kwamba da, Harmonize alikuwa anawanunulia wanawake magari alafu kumbe bi mkubwa wake amepanga, kitu ambacho sio kizuri, na kila mmoja pia ameweka mtazamo wake, kila mmoja pia ameweka kile kitu ambacho anaona kabisa kwa upande wake kinamfaa. Lakini wapo walioenda viral pia, na nimeona pia comments za watu kibao wanasema kwamba Harmonize amefanya show ngapi mpaka leo nyumba ya mama yake bado haijakamilika. Kama angeweza labda angeweza pia kumnunulia au kukamilisha nyumba ya mama yake kuliko kwenda kumnunulia mwanamke wake renji ambayo ni ya gharama kubwa na ingeweza kumaliza nyumba. Huyu jamaa pia ni kama vile anatakiwa kupimwa. Wapo pia ambao wana mtazamo tofauti tofauti, lakini kitu kikubwa tu ni hayo ambayo yametokea, na kitu kikubwa ni yale ambayo maendeleo mtu ambaye anakuwa anayafanya kwa wakati wake. Lakini vipi kwa wewe mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Marjo Media, unaona ni wakati sahihi kwa mtu mzima Harmonize sasa hivi kumnunulia nyumba bi mkubwa wake ama kuikamilisha hiyo hapo nyumba ambayo ametupostia, ama pia kama ambavyo watu wanaongea yale, na wewe unaonelea vipi? Unaonaje kwa upande wako? Unaweza ukatuachia maoni yako kupitia comments ambazo utazidondosha hapa kupitia YouTube channel yetu Marjo Media, lakini usisahau kusubscribe kwa sababu pia ukishafanya hivyo utakuwa unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kutusanukia na kupata mastori yetu pindi tu tunapokuwa tunayaachia. Lakini kubwa zaidi pia ambalo amelisisitiza mtu mzima Harmonize ni kutemana na mitungi na kuacha pombe. Kumbe huenda ni kweli mtu ukiacha pombe unaweza ukafanya vitu vya maana na vya msingi eh. Oya, hapa story imeletwa kwenu nami naitwa Mshomari Mtoto Dada. Chao.